Wafanyabiashara wadogo katika kaunti ya Bungoma wameitaka serikali ya kitaifa na ya kaunti hiyo kulegeza sheria kuwataka wasifanye biashara zao. Baadhi yao wanasema itakuwa vigumu kwao kujikimu kimaisha iwapo watashurutishwa kufunga biashara zao, wakisema wamezingatia maagizo yaliyowekwa. Wafanyabiashara hao wanasema iwapo watafurushwa itabidi wengine wao kujiunga na magenge ya wahalifu, huku wengine wakikosa kulipa madeni yaliyokopa ili kuendeleza biashara hizo. Maafisa wa serikali ya kaunti wakishirikiana na maafisa wa polisi waliwafurusha kutoka wanapouza bidhaa zao ili kuepuka hatari ya kusambazwa virusi vya korona. Chifu eneo la Township mjini Bungoma, Joseph Chengoli, amesisitiza kuwa lazima wakazi wafuate masharti yaliyowekwa na serikali, huku akichukua jukumu la kuwahamasisha wakazi na wafanyabiashara.
Tu magonjwa tu yenye tunaweza chezea, hata pia si wengine tunaokopa. Hakika hii vitole haitosha ningi. Kuna watu wengine kama wa bodaboda hao vijana wetu wanaendesha mapaskeli. Kuna watu wengine wa mkokoteni, lazima watoke kwa nyumba ndio waende watafute ndio wapelekee watoto wao. Hakika wakikaa kwa nyumba, ukiona kwa hii town mimi natembeanga nasikia uchungu sana. Kuna watu yani ukiangalia kazi ya vijana wetu na wamama wengine waende kwa manyumba wafulie watu. Hawa wakutandalanda wakifulia watu manguo, wataenda kufulia nani nguo? Huyu wanasiai nasikia mtu kuanzia sijui siku gani potapota pia sipepe. Unataka kuniambia loni yenye walichukulia pikipiki watatoa wapi pesa ndio waende walipe hiyo loni?
Serikali pia si upande mwingine ingaangalia hata kama ni madaktari wa kawaida watutembelee pia na waweze kujaribu kutupea hata dawa tu ya kutukinga, at least tujue hata kama ni homa ya kawaida, mtu anaugua homa ya kawaida na anaweza pewa dawa hata akikuwa pale nyumbani, kwa sababu hata wengine saizi wako na homa, wakisikia ati nikienda huko nipimwe nitagwamishwa huko, mtu anaamua tu acha tu nikufe na homa yangu kwa nyumba.
Hii corona haina ati iko Nairobi ama Mombasa. Corona ni wale watu ambao wanatembea. Ukiona mtu amekufikia ujue kuna corona ama ana corona. Kwa hivyo kila mtu keep distance ya 1 meter apart. Namba 2, nataka niwashukuru wale wakaaji wa Chepkube Market. Ninaona ya kwamba soko imefungwa, kabichi na hakuna kabichi zinazungusha saa hizi. No hawking in town. Nimeona hawking imesimamishwa. Nataka nishukuru watu wa Bungoma kwa sababu wamechukua jukumu kuona ya kwamba hii ugonjwa si ugonjwa kuchezea.